Watu wengi sana wamefungwa na majini mahaba, wengi sana wamefungwa na majini mahaba. Sasa nataka nikupe dalili tu ya baadhi ya watu ambao wamefungwa na majini mahaba. Cha kwanza, mtu aliyefungwa na majini mahaba, asilimia kubwa sana atakuwa na hisia sana za tendo, na atajikuta kwamba kila wakati atakuwa anaota sana tendo la ndoa. Kila wakati usiku atakuwa anaota ndoto za tendo la ndoa, kwa sababu yale majini mahaba ndiyo ambayo atakuwa anamwingilia, au wa kike au wa kiume. Na ukishakuwa na majini mahaba, kama ni wa kike, asilimia kubwa unakuwa umefungwa kuolewa, unakuwa umefungwa kuolewa. Na kama umeolewa, utakuwa na mafarakano na mume wako kila wakati, sababu kuna muda mwingi sana utakuwa kuna wakati ujisikii kabisa kufanya tendo, utakuwa ujisikii, unaweza ukawa na hasira zisizokuwa na sababu, unaweza ukawa unaota ndoto uko kwenye maji, unapiga mbizi kwenye maji, unavuka mito, unavuka mito, unaogelea kwenye maji. Wakati mwingine unaweza ukajikuta kila wakati unaota ndoto unafukuzwa na wanyama, hasa mbwa. Sawa, unaweza ukajikuta unafukuzwa na wanyama, unatenda tendo la ndoa na wanyama, mbwa au wanyama wote mwingine.
Amen.
Ukishaanza kuota hizo ndoto, maanake unakuwa na majini mahaba, na majini mahaba yanapenda kukaa sana kwenye kizazi. Yakikaa kwenye kizazi yanatengeneza uvimbe, yasipotengeneza uvimbe, basi utasikia mirija ya uzazi imevimba, mirija ya uzazi imeziba. Wakati mwingine utakuta mwanamke anakuwa na fangasi sehemu za siri, kila wakati anakuwa na fangasi sehemu za siri na kutokwa na maji machafu, kwa sababu jini mahaba inakuwa inafyonza yale maji, na wakati wa hedhi atakuwa anasikia maumivu makali sana, na damu yake mzunguko wake unakuwa tofauti. Tarehe hauwezi ukawa na kalenda, wala huwezi ukafuata ile kalenda ile pale, kwa sababu kila wakati mzunguko unakuwa unabadilika na kwa maumivu makali sana. Wakati mwingine unaweza usipate kabisa ile damu, unaweza usipate kabisa, ukapata mabonge mabonge, au ikawa nzito sana, kwa sababu jini anaishi kwa damu na vitoto vichanga, kwa anakuwa anafyonza ile damu. Na kama umepata ujauzito utakuta mimba zinaharibika kila wakati, mimba zinaharibika. Kwa nini mimba zinaharibika kila wakati? Kwa sababu yule jini ndio chakula chake kwa mtu ambaye anamilikiwa na majini mahaba. Lakini upande wa mwanaume ambaye anamilikiwa na majini mahaba, asilimia kubwa atakuwa anaishiwa sana nguvu za kiume. Anaweza akawa na hisia sana, lakini akishakuwa na mwanamke hapa hawezi kufanya chochote. Wakati mwingine hata akijitahidi sana, utakuta anakuwa anawahi sana mapema, na nafikiri mnanielewa vizuri sana watu wazima nyie, atakuwa anawahi sana. Wakati mwingine anaweza akaenda moja tunanyia kwa shida sana sana sana, kwa sababu majini mahaba yanakuwa yanamtawala. Kwa hiyo ndio ambaye anakuwa anamwendesha. Kwa hiyo utakuta naye kwenye ndoto anafurahia, lakini akishakuwa hivi na mwanamke anakuwa afurahi. Wakati mwingine anaweza akawa yupo kazini akawa ana hisia kali sana, lakini akirudi nyumbani asikii chochote. Anajiona mkavu kabisa, anajiona hawezi kabisa. Na wakati huo pia katika hali hiyo inavyoendelea, anajikuta pia ufahamu wake anapata msongo wa mawazo. Wengi sana wanakuwa na msongo wa mawazo, wengi sana wanaume wenye shida ya nguvu za kiume, utakuta hata ujasiri anaanza kukosa ujasiri mbele za watu, anakuwa ni mtu ambaye hukosa amani kila wakati. Muda mwingi pia anapenda kukaa peke yake, anajisikia kukaa peke yake. Wakati mwingine akiona hata wanawake anaweza akaanza kuona aibu kila wakati. Kama unaelewa. Sasa kuna kushuhuda mmoja, kuna kaka mmoja kutoka Turiani niweza kuona naye.
Amen.
Huyu kaka alikuwa na shida sana za nguvu za kiume. Anasema nilikuwa siwezi chochote kila wakati, lakini pia maumbile yangu nikawa naona kama vile yanasinyaa maumbile. Nikajikuta napenda kukaa peke yangu ndani na nikawa nashindwa kutoka mbele za watu. Hiyo hali ilivyozidi kuendelea, nikajikuta mimi ni wa kiume, lakini nikajikuta naanza kuingiliwa kinyume na maumbile. Kumbuka ni mwanaume anaota ndoto anaingiliwa kinyume na maumbile. Anasema hata asubuhi inafika nashindwa hata kutembea. Lakini ilianza tu sehemu zangu za siri zilianza kusinyaa, lakini baadaye nikajikuta mimi naingiliwa. Kwa ile hali sasa nikaanza kuhisi kama watu wanajua. Kwa hiyo nilikuwa siendi kwenye mikutano, siendi kwenye jamii ya watu, nashindwa hata kutoka, ninaona aibu. Kumbe watu hawajui, lakini mimi naona aibu. Hata hapa nimekuja nimejikaza kwa sababu kutembea ni shida, nasikia maumivu. Ameota ndoto. Sawa, ameota hivyo, anatenda, lakini hata asubuhi anapoamka anashindwa kutembea. Ni mwanaume huyu, na anajikuta anaingiliwa mwanaume.
Bwana Yesu sana. Watu wapo kwenye shida ndugu zangu, na watu wanapitia magumu sana.
Mm.
Nimekuwa nikiona na watu wengi sana kutoka mikoa mbalimbali wamekuwa wakija pale Nuru ya Yesu Kihonda Azimio, nikikaa nao hivi kwenye maombi binafsi ya mtu mmoja mmoja, na Mungu alinipa neema ya kutatua kuanzia kwenye chanzo cha tatizo, kujua chanzo chake, kiini chake ni cha tatizo, na kung'oa kwenye ile mizizi ya tatizo. Kwa napokuwa nakaa nao, mtu anapata uhuru wa kuongea. Nabii Kajigili ni nabii wa dini zote, madhehebu yote. Kwa nina uhuru wa kuongea na kila mtu anapokuwa anapata nafasi ya kuweza kujielezea.
Amen.
Kuna mambo mengine hawezi kumweleza mama, hawezi kumweleza baba, hawezi kumweleza mke wake, hawezi kumweleza mtu yoyote, lakini anapokuja kwenye mambo binafsi ana uwezo wa kumweleza Mungu.
Mm.
Maana ponakuja kwa nabii Kajigili, huji kwa nabii, unakuja kwa Mungu, sababu Mungu ndiye anayekuponya. Kwa unapomweleza nabii, maana unamweleza Mungu, sababu sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, lakini ndiye ambaye anakuponya ni Mungu mwenyewe, mimi ni chombo tu.
Amen.
Kwa ndio maana watu wanakuja kunieleza mambo mazito na magumu, na wanaponieleza nami nayabeba, simwambii mtu yoyote, hiyo ni siri yangu na Bwana.
Mm.
Kikubwa mtu huyu aliyesema haya aweze kufunguliwa. Ndio maana wengi wanakuja Nuru ya Yesu wanapona, kwa sababu wanakuwa huru kujiachia, na Mungu anawaponya kuanzia kwenye chanzo cha tatizo, na matatizo hayarudi tena. Sasa huyu kaka pia ilianza shida ya nguvu za kiume, lakini baadaye akajikuta anayo matatizo. Baadaye anasema baada ya miaka 3 kupitia hiyo hali nikajikuta pia na shida ya bawasiri, hemorrhoid. Ana shida ya bawasiri. Ile bawasiri iliweza kumtesa sana. Bawasiri kwa wale ambao hawezi kujua ni kinyama ambacho kinaota kwenye haja kubwa, inaitwa bawasiri au hemorrhoid. Ile hali inapotokea inakuwa imeanza hivyo. Sababu kaka yeye anasema kwamba yeye alianza kuingiliwa, baadaye ikatokea bawasiri. Sasa bawasiri pia inapoanza kutokea, wengi sana wamefanyiwa operation lakini imekuwa inarudi. 95% za bawasiri ni roho ya shetani. Asilimia ngapi?
Mm.
95. Kwa utafiti wangu mimi, kulingana na watu ambao nakutana, kwa research yangu mimi ambayo nimeifanya, 95% ya bawasiri ni nguvu za giza.
95.
Na ndio maana wengi waliofanyiwa operation ya bawasiri inarudi tena. Asilimia kubwa sana inarudi tena.
Mm.
Kwa nini inarudi? Kwa sababu ni pepo, kwa sababu ni roho, kwa sababu ni shetani, ni nguvu za giza ambayo inakaa sehemu hiyo hapo kwa ajili ya kitu fulani. Ningekuwa namna mzuri, ningekueleza vizuri sana asili ya hii bawasiri. Ndio maana hata wazazi wetu wa nyuma walikuwa wanasema, wazazi wetu wa nyuma, sijui makabila mengine, kwa mfano makabila ya kwetu kule, walikuwa wanasema mtu mwenye bawasiri anaenda kwa bibi fulani, yule bibi kuna mambo anamfanyia inatoka, kwa sababu ni roho ya shetani ambayo inasimamiwa.
Mm.
Basi 95% kwa mimi hapa, kwa utafiti wangu mimi hapa nimeipa 95% ni roho.
Mm.
Wengi wamekuja wenye bawasiri na Mungu ameweza kuwafungua na Mungu ameweza kuwaponya. Kama una shida ya nguvu ya kiume, kama una majini maba yanakusumbua, ni hatari sana. Kama ni mwanaume na majini maba, kuna uwezekano kabisa hutakuja kuishi na mwanamke. Unaweza kukaa na mwanamke mwezi miwili mitatu, akuta mwanamke anakukimbia, mwanamke anakuacha. Wengi safari wanaume wamejikuta wanaachwa na wanawake, wanakimbiwa kwa sababu ya ukosefu wa nguvu za kiume, lakini pia kwa sababu ya matatizo tu ya jini maba, kwa sababu jini maba ukisha kuwa naye hapendi. Kama ni mwanaume hapendi uoe, kwa hiyo anamfukuza. Kwa kila wakati utaikuta ni maugomvi tu, huyu ana hasira na huyu ana hasira. Tatizo sio mwanamke, tatizo sio mwanaume. Kuna kitu kinakuwepo katikati kinawafarakanisha, utakuta wanaachana.
Mm.
Hii pia ni shida ya wanawake wengi sana. Wanawake wengi wamejikuta wanashindwa kutulia na wanaume kwa sababu ya haya majini maaba. Majini maaba hayapendi uolewe, majini maaba hayataki uishi na mwanaume, majini maaba hayataki upate mtoto, kwa sababu yenyewe yanakuzalisha katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna watu ambao wamekuwa wakiota ndoto wanazaa watoto, wanaota ndoto wanapakatia watoto, wanaota ndoto na baba watoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale majini maaba anazaa na majini maaba, anazaa watoto wa kijini, na kwa sababu anazaa na watoto wa kijini, wale majini sasa ndio ambao wanaoteswa kwenye ndoto. Ndio utakuta baadaye anaota ndoto ananyonyesha mtoto, na hata akiamka asubuhi hana mtoto, sawa, hana ujauzito, lakini hata akishtuka asubuhi maziwa yameloa. Akishtuka asubuhi maziwa yanamuuma, kwa sababu usiku amefanya kazi ya kunyonyesha watoto wa kijini, yani amezaa na majini katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa yale majini ambao unazaa nayo katika ulimwengu wa roho, ndio hayo hayataki kabisa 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 ubebe mimba katika hali ya kawaida. Ndio maana pia una shida ya kupata mimba, ndio maana unaachia kila wakati kwa sababu ya majini maba. Kama wewe una majini maba, nikombe sana uweze kufika kesho saa 3 asubuhi Nuru Yesu Kihonda Azimio Morogoro. Tupo hapo kila siku ya Ijumaa, Jumaa na Jumanne na maombi binafsi ya kutatua kuanza kwenye chanzo cha tatizo. Jumapili ibada kubwa sana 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 ya uponyaji, ufunguliwaji. Kumbuka pia mwezi huu wa nne nitakuwa na kongamano kubwa sana la uponyaji na urejesho tarehe 10 mwezi wa nne. Naitwa Nabii Lupa Kajigiri toka huduma ya Nuru ya Yesu Kihonda Azimio, ndiko ambako tunapatikana na hii ndio sote kutoka Nuru ya Yesu. Wakati huu unakwenda kusikia baada ya hapa, unakwenda kusikia binti ambaye amesumbuliwa na kifafa kwa muda wa miaka 3, na kile kifafa kilipelekea aache shule. Yaani huyu aliacha shule kwa sababu ya kifafa, kwa sababu kila akienda darasani, kila akienda darasani yeye alikuwa anaanguka, akienda sana anaanguka, kwa baadaye ikapelekea akasoma shule. Amesumbuliwa kifafa baada ya muda wa miaka 3, na baada ya miaka 3 akanisikia kwa njia ya redio, akaja, yani akanisikia kama wewe hivi sasa hivi unavyonisikia, akatia akachukua namba akanitafuta, nikamwambiaje, akaja nikamwombea kutoka Dar es Salaam, toka Dar es Salaam akaja Morogoro, nikamwombea. Baada ya kumwombea tu akakaa miezi 3 bila kuanguka, ndipo akaja kushuhudia shuhuda hii ambayo nakwenda kusikia. Maana anasema kila baada ya masaa 2 alikuwa anaanguka. Hebu imagine, kila baada ya masaa 2 anaanguka, anatoa povu mdomoni, kila baada ya masaa 2 kwa siku na masaa 24, maanake kila baada ya masaa 2 anaanguka, maanake ndani ya masaa 24 masaa 12 ameanguka kifafa huyu ndani ya masaa 24 ya siku nzima, masaa 12 alikuwa anaanguka kifafa. Lakini baada ya kuombea tu ikapita zaidi ya mwezi mmoja, hakuweza kuanguka kifafa na akapata ujasiri ya kupita mbele za watu na kushuhudia matendo makuu ya Bwana ambayo ameweza kumfanyia. Namba za Nabii KG Kajigiri ni 0716 07 50 51, 0716 07 50 51 na 0766 28 90 45. Naitwa Nabii Lupa Kajigiri toka huduma ya Nuru ya Yesu.